Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Namwita Mheshimiwa Priscus Jacob Tarimo, wakati huo Mheshimiwa Antipas Zeno Mgungusi pamoja na Mheshimiwa Mwita Marwa Waitara anajiandaa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa nafasi ya kuchangia bajeti hii ya Maliasili na Utalii. Nianze kwa kuwapongeza Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri, Katibu Mkuu pamoja na watendaji wote wa wizara. Ni mshukuru sana Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan Daktari kwa kazi kubwa aliyoifanya ya kuitangaza nchi yetu katika eneo hili la utalii. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri ulifanya vizuri sana kwenye michezo, lakini kwa historia ya zile wizara tano ngumu, yani mifupa migumu, ni pamoja na Maliasili na Utalii. Sisi tunakutakia kila laheri. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mchango wangu nianze na janga la moto kwenye mlima Kilimanjaro ambalo linatokea mara kwa mara. Kwanza niwape wizara sasa habari njema kwamba Mheshimiwa Rais ameleta fedha za kukarabati uwanja wa ndege wa Moshi. Kazi inaendelea, utakuwa ni uwanja wa kisasa. Sasa ni jukumu lenu kuona ni namna gani mnaweza kuweka huduma za zimamoto kwa kushirikiana na Wizara ya Mambo ya Ndani kwa zimamoto kwa kutumia ndege ili kupambana na lile janga la moto linapotokea kwenye mlima. Lakini ni vizuri pia mfanye juhudi ya kujua ni nini huwa kinasababisha na ni namna gani mnaweza kuwa mnazuia huo moto kuwa kunatokea mara kwa mara. Ni muhimu sana mfanye hilo. Mheshimiwa Mwenyekiti, utalii unahitaji investment, na ukiangalia nchi 10 bora ambazo zinafanya vizuri sana kwenye utalii, sisi tuko hapo katikati, lakini ukiangalia gap kati ya nchi ya kwanza inayoongoza kwa watalii wengi ambayo ni Egypt, ukija ya pili Morocco, South Africa na Tunisia ambazo mapato yake wanaanzia dola milioni 13 mpaka 8 hapo kwa Tunisia. Uwekezaji wao kwenye tourism ni mkubwa sana. Tunahitaji kuhakikisha katika miaka hii ya bunge hili, Mheshimiwa Waziri, uje na mpango. Nimeona kuna mchangiaji asubuhi alisema kuweka matangazo kwenye timu za mpira. Mimi nadhani kuna saa nyingine sio lazima tukopi kila kitu. Kwa mfano ni hapa nchini, nafikiri kuna tangazo ukiliweka kwenye jezi ya Yanga unapoteza hata washabiki wa Simba baadhi. Tutafute njia ambayo ni inclusive, ambayo italeta watu wengi kwenye matangazo yetu ambayo tutafanya. Sio lazima kwenye timu za mpira kwa maana ya kwamba jezi, lakini angalau hata uwanjani ili tuvute watu wengi. Lakini uwekezaji hauishii kwenye kutangaza. Hapo kwenye kutangaza nitakuja na mawazo mbadala hapo baadaye. Kuna swala ukiacha kutangaza, kuna swala la miundombinu. Hili sisi tunafeli sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara ya kutoka Ngorongoro kwenda Serengeti kupitia geti la Nabi, ile barabara hata kama mzungu amekuja hapa kwa ajili ya adventure, pale unaenda kumvunja vunja, magari yanaumia, fedha hakuna. Mimi siamini, kuna project ilisimamishwa kipindi cha nyuma ya kuweka lami ile barabara. Siamini wazungu wanakuja ili waishi kwenye maisha ya barabara ngumu, ya kutingishika, ya kuumiza magari kama ile ya kutoka Ngorongoro kwenda Serengeti. Hebu liangalieni upya kwamba kwa sasa na saa nyingine sio lazima msikilize kila watu. Hata watu waliosema tusijenge bwawa letu hili walisema ni kwa sababu za kimazingira. Lakini hatuwezi kufa njaa kwa sababu eti tunasubiri mbuga ambayo ni World Heritage. Hata ile barabara tuangalie, tunaweza tukaitengeneza vizuri, hata kama sio kwa lami, kwa teknolojia nyingine ambayo haitaleta shida na usumbufu mkubwa. Lakini kwa barabara ilivyo ni hasara kwa magari na ni hasara kwa wale wageni wanaoenda pale. Kwa hiyo kwenye miundombinu ni muhimu sana. Lakini hata kwenye mlima Kilimanjaro miundombinu ni pamoja na zile camp. Zile camp ziboreshwe bila kuharibu mazingira, ziwe na mazingira mazuri. Sio lazima mtu akipanda mlima basi vyoo anavyotumia vionekane ni vyoo vya hali hafifu. Hapana, tuboreshe mazingira kwenye mlima Kilimanjaro, kwenye zile camp, na tuweze kuhakikisha kwamba tunapata wateja wengi. Lakini kwenye miundombinu, kwenye presentation yenu kwenye seminar mliongelea swala la vitanda. Mimi nina ushahidi Mheshimiwa Waziri, kuna baadhi ya watu wanataka kuwekeza kule kwenye mbuga, kuweka hivyo vitanda tena vya gharama kubwa, lakini kuna maeneo baadhi ya makampuni wameyashika kwa ajili ya kuwekeza na hawajawekeza miaka mitatu minne, na hayo maeneo ni potential. Kwa nini msiwafutie hao walioshikilia tu hata kama ni matajiri, ili tuwape watu wawekezaji ambao wako tayari kuwekeza hata sasa hivi? Hata ukinifuata nitakuonyesha baadhi ya maeneo na watu ambao wako tayari. Ukiuliza, maana wenzetu wanakuja paka na coordinates. Ukiuliza unaambiwa hili ni la mwekezaji fulani, miaka mitano hajawekeza. Basi tuangalie namna ya kuwekeza hivyo vitanda, tuwe na vitanda vya kutosha. Lakini hata kwenye hoteli ni moja ya kitu ambacho kinasababisha hatuna wageni wengi. Ninatoa tu mfano wa jumla. Mkutano wa wanasheria ule wa TLS unafanyika kwenye miji michache sana Tanzania. Kwa sababu gani? Haufanyiki Dar kwa sababu wengi wanaishi pale. Unafanyika Arusha kwa sababu kuna vitanda vingi, kuna accommodation ya kutosha. Ikija hapa Dodoma tayari tuna ukumbi mzuri wa kuwa accommodate watu 2000 3000, lakini watalala wapi kwa hapa Dodoma? Kwa hiyo swala la hoteli ni muhimu sana katika uwekezaji au ukuzaji wa utalii kama sehemu ya miundombinu. Na zingine mimi nafikiri serikali yetu inatakiwa iwe na macho ambayo yamekwenda mbele zaidi na maamuzi. Kuna hoteli kwa mfano ile Ngurudoto Mountain Lodge ambayo ni uwekezaji mkubwa wa mzawa. Bahati mbaya ameondoka, biashara imeenda vibaya, serikali imeacha pale, ajira za watu zimekufa, eneo lile limekufa. Kwa nini serikali isiintervene kwa kununua share au kwa kuingia kwenye makubaliano na wawekezaji ili tuwekeze eneo kama lile, tuwe na maeneo haya ya utalii ambayo tunahitaji. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, kwenye miundombinu kuna kazi kubwa sana ya kufanya, na sio lazima wafanye serikali, wanaweza kuweka mpango mzuri wa kuwavutia wawekezaji wakawekeza kwa wingi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna swala la gharama. Utalii, moja ya matatizo ambayo yanaukumba utalii wa Tanzania ni kwamba watalii wanasema destination yetu imekuwa ni ya ghali sana. Moja ya maeneo yenye gharama kubwa mimi najua ni pamoja na landing fees za viwanja vyetu vya ndege. Hebu tuangalie namna ya kuharmonize. Tunaweza tukatoa hata holiday ya miaka kadhaa, tukaangalia namna ya kupata hayo mapato kupitia sehemu nyingine ili huo utalii uweze kukua. Lakini kwenye hizi gharama ni pamoja na mikopo. Nilishawahi kutoa wazo kipindi cha Uviko, wakati ule tumepata janga la Uviko, nikasema ni vizuri serikali iongee na mabenki kwa watu wa utalii, iwe kama wakulima wanakopeshwa, lakini wanalipa katika ile season ambayo ni high season. Kipindi cha low season zile interest zisimamishwe na ile principal, ili waweze kujiweka sawa, na season inapoanza waende kama wakulima wanavyokopeshwa, kwamba kipindi cha mavuno inajulikana ndio wanaanza kulipa mikopo yao. Tukiweza kuwapunguzia gharama wawekezaji, maanake tutaweza kuwasaidia sasa na wao wawaajiri wale wafanyakazi wadogo kwa muda mrefu, na tunakuza ajira kwa nchi yetu. Na lingine ambalo nishaliongelea mara mbili tatu ni swala la park fees. Haiwezekani tukawa na park fees ambazo ni uniform tu. Mbuga ambazo zinafanya vizuri hazina tofauti kubwa na mbuga ambazo hazina watu kabisa. Sasa ni nini itakuwa incentives ya watu kupeleka watalii kwenye hizi mbuga ambazo hazifanyi vizuri? Tuangalie kuwe na tofauti kubwa, kana kwamba mtu anaona nitasave ili aende kwenye hizi mbuga ambazo hazifanyi vizuri. Kwa hiyo nafikiri hayo ni maeneo ambayo tunaweza tukawekeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, manpower, na hili ni tatizo kubwa kwa nchi yetu ya Tanzania. Mtanzania, mtu yote anaweza akaenda kwenye hoteli zilizoko Zanzibar. Asilimia kubwa ya wafanyakazi wale active Zanzibar na porini unakuta ni wafanyakazi kutoka nje kwa nchi jirani. Waswahili unakuja kuwakuta huku chini kwenye kazi ambazo wa interact na wageni. Kwa nini tusiwekeze? Na VETA kwa kweli kwenye kuandaa wafanyakazi wa utalii hawafanyi vizuri. Tena kuna mtu aliniambia Tanzania ndio nchi pekee unakuta mpaka mfanyakazi wa ndege ana attitude. Yaani hawezi kukuchekea hata kama ana stress zake. Sasa hii industry inahitaji watu wana kwanza manpower iende kwenye lugha, iende kwenye wapishi wazuri, iende lakini hata supporting staff kwenye airport zetu na entry point. Ni vizuri kwa mfano mtu wa immigration achaguliwe yule ambaye anaweza kuongea lugha vizuri, lakini anawasiliana kwa ukarimu na yuko sharp.
Lakini vivyo hivyo ukienda na TRA kwenye entry points, kwa maana ya kwamba airports na baadhi ya zile boda ambazo zinapitisha watalii. Sasa unakuta ukifika kwenye hizi nani zetu, watu walioko wenyewe wana attitude tayari kabla hata hujaingia, hawakaribishi watu vizuri, hawaongei vizuri, lugha inawagonga. Hapo sijaenda kwa magaidi na wapishi na hata wahudumu wa hoteli. Kwa hiyo kwenye manpower ni lazima kuwe kuna mpango wa muda mrefu wa kuhakikisha tunakuwa na manpower ambayo inaweza ikasapoti ukuaji wa utalii. Baadhi ya maeneo watu wanaenda kwa sababu ya manpower tu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nigusie kidogo kwenye kukuza utalii, mambo ambayo nafikiri yanaweza kuyasaidia. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye presentation ya wizara walisema tunadili tu na mali asili, tumeacha uwekezaji. Ni kweli, kwa sababu baadhi ya uwekezaji unahitaji hela, na kama sio nguvu ya wawekezaji wenyewe basi serikali intervene. Kuna vitu havihitaji nguvu, vinahitaji advocacy. Kwa mfano, nikimuuliza mtu yoyote hapa ni kwa nini ile cable car ilisimamishwa na ni nini implications za kusimamishwa na ni namna gani tunaweza kuwa na kitu mbadala pale kwenye mlima Kilimanjaro ambacho haki-intervene lakini kitaongeza mapato? Hakuna. Lakini watu wamezuia cable car na wanaendelea. Lakini yapo maeneo tunaweza kuwekeza. Michezo ya golf, kuna game ilikuwa ifanyike kule Kili Golf, uendeshaji wa baskeli kama Tour de Kilimanjaro, tukaboost kama ilivyo Kilimanjaro Marathon ili iunganishwe na utalii.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Priscus Tarimo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja. Asante sana.